Angel Fabian Di Maria, ni vile dunia imeamua kukuweka kwenye siti za nyuma. Mwandaaji na msimulizi wa makala haya ni mimi Kefasika Kefasi Acrobatic. Kwenye kila taasisi, jamii ama kwenye kundi la binadamu huwa wanakuwepo watu ambao hawaimbwi sana, lakini ni miongoni mwa wale wanaofanya kazi kubwa sana, vijana wanaita loki. Ukija kwetu huku kwenye mpira wa miguu, kuna wachezaji ambao wanafanya kazi kubwa sana, lakini dunia yao ya soka imeamua kukaa kimya kabisa. Basi miongoni mwao ni kijana Angel Fabian Di Maria. Ni mnamo tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 1988, ilikuwa ni pale Rosario nchini Argentina. Familia ya mzee Miguel Di Maria na Diana Hernandez walimpata kijana huyu ambaye ni baraka kwenye soka. Si unajua daima kitanda hakizai haramu mwanagenzi, basi ndio hivyo. Maisha ya duniani ingawa ni ubatili mtupo, lakini wengi hutokea maisha ya shida, yani yale maisha magumu, yale maisha ambayo kwangu ni pakavu, tia maji tia maji, wala upalowane. Yani kikubwa ni kuwa hai. Basi Di Maria naye kapitia humo humo, katokea kwenye maisha magumu mpaka akiwa na umri mdogo alianza majukumu ya kusaidia familia yake. Wahenga walisema Mungu sio Awilo wala Athumani wala sio mzee Mkumba. Basi akiwa mdogo sana miguu yake ilianza kueneza mema ya soka pale kwenye kikosi cha watoto cha Rosario Central pale nchini Argentina. Kumbuka, nyota njema daima huonekana asubuhi. Akiwa na miaka 19 mwaka 2007 kijana akapanda mwewe bwana mpaka pale Benfica nchini Ureno. Baada ya kwenda Benfica akanunua nyumba kwa ajili ya familia yake. Kumbuka hili, tumetoka nyumbani ili kubadili hali ya nyumbani. Usisahau hilo katu, mtu wangu. Miguu yake imepita pale Real Madrid kwa kishindo kikubwa, pembeni ya Mesut Ozil na Ronaldo. Di Maria alikuwepo akieneza mema ya soka, kisha baadaye akajiunga na Manchester United ambapo pale kiasi mambo hayakuwa bora sana. Daima kitu chema kinastahili vitu vyema, si ndio wanakwetu? Basi safari ikahamia pale PSG ya Ufaransa, pembeni ya Neymar Jr, Messi, Kylian Mbappe. Basi Di Maria alikuwepo pale. Sema jamaa ana kitu sana na amefika mbali sana. Baada ya PSG, simulizi ikahamia mitaa ya Turin pale kwa vibibi vizee vya Juventus. Sema ni vile majeraha yalikuwa rafiki yake sana, ila kwa sasa kijana amerejea tena Benfica ya pale nchini Ureno. Angel Fabian Di Maria ni miongoni mwa wanandinga wenye uwezo mkubwa, hasa akihudumu kwenye safu ya kiungo mshambuliaji ama winga ya kulia au kushoto. Ule uwezo wa kupiga chenga na kupiga pasi hauna mfano, mithili ya utamu wa mua fundoni. Ni vile tu dunia imeamua kumweka mstari wa pili kijana Angel Fabian Di Maria akiwa na makombe 28 kwa ngazi za vilabu ikiwemo UEFA Champions League mwaka 2014 akiwa na Madrid. Juzi kati hapa mwamba huyo ametangaza kutundika daruga kuichezea The Selecao, yani timu ya taifa ya Argentina, baada ya mafanikio makubwa tangu ameanza kuitumikia mwaka 2008 mpaka mwaka 2024 akiwa na magoli 31 kwenye michezo 145 ya timu ya taifa. Kwa timu ya taifa ya Argentina ana makombe 6 ikiwemo Finalissima mwaka 2022, Copa America mwaka 2021 na 2024 na kombe la dunia mwaka 2022 pale nchini Qatar. Ama kwa hakika huyu ni mwamba sana. Kwenye mafanikio ya Lionel Andres Messi captain, lazima utaje jina la Angel Fabian Di Maria. Kwenye kitabu cha mafanikio ya Cristiano Ronaldo, basi hauwezi acha kuita uwepo wa Angel Di Maria. Angel Fabian Di Maria anakwenda kwenye magharibi ya soka lake. Dunia imemfaidi sana na mitaa imeelewa sana shughuli yake, ila hajawahi kuimbwa sana. Lakini Di Maria ni miongoni mwa wachezaji bora kubariki mchezo wa mpira wa miguu. Messi huenda akawa na mbadala, Ronaldo huenda akawa na mbadala, ila je, tunawezaje kumpata mbadala wa Di Maria? Ngoja tuendelee kusubiri na kuona, huenda pia muda ukatuletea Di Maria mwingine. Asante kwa kuwepo Angel Fabian Di Maria, asante kwa kumbukizi nzuri. Gracias Moni Frele, Magnifico Angel Fabian Di Maria. Mwandaaji na msimulizi wa makala haya ni mimi Kefasika Kefasi Acrobatic.
Dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kuwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet, na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Beti leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.